Nimalize.
Ikiwa taarifa kuhusu Benard Morrison imetolewa na klabu ya Simba, taarifa official kabisa rasmi kutoka kwenye kurasa za kijamii za Simba Sports Club, wakimruhusu Benard Morrison aweze akapumzike mpaka mwisho wa msimu huu. Basi nami nimekutana na mashabiki hapa wa boli wanaopenda mpira, wazungumze hisia zao, wanazungumziaje jambo hili la Benard Morrison. Tuanze ndugu yangu hapa, habari?
Ah, salama kabisa.
Kwema. Kwa majina?
Kwema ndugu yangu. Kwa jina naitwa Alois William.
Alois William, taarifa hii ya Benard Morrison kusimamishwa ama kuruhusiwa akapumzike mpaka mwisho wa msimu umeipokeaje?
Ah, mimi kama mpenda mpira ni swala zuri kwangu.
Kwanza ni mwananchi mnyama.
Mimi ni mnyama.
Oh.
Mimi kama mnyama nimechukulia swala ni zuri kwa sababu Dennis kama huyo Morrison ni mchezaji mzuri, lakini ukiondoa nje ya uwanja, unajua mpira ni mchezo wa kirafiki, mpira ni mchezo ambao unaangaliwa na watu wa rika tofauti. Matokeo yako yakiwa tofauti na vitu ambavyo unavifanya uwanjani, na kati sisi tuna vijana ambao tunategemea kesho waje kuwa mifano kupitia kwako wewe, lakini wewe mara umetoka umempiga mtu kisu, mara umefanya vitu ambavyo katika jamii yetu ya Tanzania kama hususani sisi wa Tanzania hatujakizoea, sisi tunaona sio kweli. Ni mchezaji mzuri, ila kwa sisi kama wapenzi wa mpira tunaona walichokifanya Simba ni kitu kizuri. Mwache akahangaike maisha yake mbele, kwa sababu huu ni mpira.
Mkataba Morrison unamalizika msimu huu, unatamani aongezewe ama inatosha?
Hatutamani sasa ongezewe, mwache tu aende, inatosha kwa alichokifanya Simba, kwa uwezo wake na kwa majukumu yake, tunasema asante, wala hatuna ubaya naye, tunasema asante tena asante sana, ila kwa mpaka viongozi wenyewe wameona kwamba bwana huyu bwana anastahili kupumzika, basi sisi kama washabiki tunasema asante Morrison, tunashukuru sana Morrison, hamna taabu, tuko pamoja.
Inatosha. Nikushukuru sana. Ndugu yangu hapa vipi? Umeipo habari? Kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa William David Shelukindo.
William, wewe mwananchi. Ndugu yangu kaniambia pale wewe mwananchi, wewe Yanga.
Mwananchi. Mimi mwananchi wa damu kabisa, mimi mwananchi kindaki ndaki.
Morrison anawahusu wote nyinyi, anawahusu Simba, anawahusu Yanga.
Ndio.
Umesikia taarifa hii ya Morrison kwamba ameruhusiwa akapumzike bwana, akashughulike na masuala ya kifamilia.
Nimesikia ile swala kwamba sisi kama Watanzania, kwa sababu Morrison ni mchezaji mzuri, nikashajua kwamba ni mchezaji ambaye ni professional. Kwa hiyo jambo lolote, kwa sababu kama kashateka washabiki na nini, kwa una jambo lolote kulifanya kwako una sawa, ila kwa taratibu za nchi yetu inasema kwamba watakiwa utii sheria zote za nchi yetu. Hasa kama kavunja, sasa inabidi tu anakwenda kapumzika nyumbani kwao, akaendelea na maisha mengine.
Lakini anahusishwa kujiunga na Yanga na wao, Manara amesema, ameandika kwenye ukurasa wake bwana, akasema kwamba kochi jeupe anaweza kaonekana bwana Morrison pale.
Bwana, si kwa Morrison kumrudisha pale kwa maneno yake aliondoka nayo. Aise, kwa kweli sisi ametukera sana. Hata kama ndio chuo kikuu na maneno ulikuwa unasikia.
Alisema Simba ndo chuo kikuu.
Sasa kama mtu kama huyu ukimcha mtoa tumrudishe tena pale. Hata mimi kusema kwa Mungu mimi ni Yanga, mimi naama. Akirudi pale mimi naama.
Mwana Yanga Morrison akitoka pale unahama.
Kwa sababu mimi mwana Yanga. Kwa sababu maneno yake anaongea tofauti. Wewe unaweza kuongea leo mtu kasharibu nyumbani kwao, nyumbani kwake, sawa. Alafu baadaye katoka Zulu akaja tena, "Oh jamani stilini." Aende kwao huko alipotoka, kwa sababu mara kwanza alikuwa South Africa huko. Kapa kesi ya kuiba magari. Yule sio mchezaji, yule bali ni katuni. Unajua kuna katuni na mchezaji. Yule ni mchezaji mzuri lakini ni katuni. Sasa mtoka katuni.
BM3 huyo.
Sio BM3, yani yule ni chizi.
Anaenda kama Spider-Man.
Yaani kama unaenda kupima akili South Africa yenyewe amemzuia hata kuvuka katika ile nchi. Ufikiri hata kabisa.
Atakiwe.
Kwa sababu anaonekana na akili.
Kwa Yanga nyinyi hamumtaki.
Sisi hatumtaki. Na Sade Manara mnafikisha ujumbe huu kiongozi wetu wa Yanga, msemaji wetu mkuu wa Yanga, kama tulivyokuwa tulivyokuta nyumbani. Bwana Bugatti, sisi huyu mtu sasa tumtaki, akatafuta sehemu nyingine ya kufanya shughuli zake.
Bugatti.
Yaani akija pale atagombana na wananchi.
Atagombana na wananchi.
Kwa sababu mzee Mpili kashasema mimi na watu. Hujasikia mzee Mpili, mimi nina watu.
Wana watu.
Kwa sababu sisi na watu sisi ndio kumwa. Sasa akija pale tunamletea watu.
Kimleta Morrison mnamletea watu.
Sasa
Sasa tufanye papatu papatu, kaja pale Morrison ataanza kwenye kikosi kile.
Yule hata amechukua namba 8, atachukua namba 8. Ukiangalia kuna Aucho.
Kiwinga huku kuna Ducapel Moloko, Dennis Nkane.
Sijui kuna Morocco. Kane. Subisa nikwambie kiongozi. Yaani ukiangalia kwa ukiangalia kiwango cha Nkane. Nkane mtu mzuri bwana. Nkane bwana mtoto ana mashamshamu kama unavyoona Ngasa kipindi hicho. Alafu mtoto mdogo lakini kamwekea mtu juzi uliona kamwekea mwili mtu pale. Mwili mdogo kamwekea mtu mbavu hilo. Mliona pale?
Kwa hata Morrison akija pale achukui namba.
Chukui namba kabisa.
Benchi.
Chukui. Hata kama chukua ukiangalia kuna Bangala, kuna Aucho, kuna Feitoto, ukiangalia kuna Bukaju, kuna Mayele mtu mbaya. Hizo za namba 8.
Mbona mwamba aongee huyo? Mbona mwamba aongee Visit Tanzania?
Oya, huyu si Simba Sports.
Ah, mnyama njoo tuongee.
Alafu kama mtu kama Dennis Nkane inatakiwa Yanga wakae wajue yule ni mchezaji mzuri, yule mtoto anajua. Sema watu tu kwa sababu wa Tanzania tunakuwa na roho mbaya kwamba mtu akikiwa kwa anajua tunaizezoza kwa nini, tunamkatisha tamaa. Lakini yule mdogo ukimwangalia mikimbio yake ya mpira, sisi tumecheza mpira, yule dogo ana mikimbio ya mpira na bado mdogo. Yaani yule ana balaa, yule kama unavyoona Feitoto alivyokuja Yanga.
Ana balaa.
Unajua watu wanashindwa kuelewa hizi Simba na Yanga ni timu kubwa. Ndio maana unakuta watu wengi wametoka zao Lipuli sijui usi wapi, akija Simba na Yanga anachemsha. Sababu hizi timu zina tension mpaka nyumbani kwa mama yako na baba yako. Mwingine anakuwa Simba anakuwa na Yanga. Kwa hiyo toka unaamka hizi timu zinakuwa na tension. Ukimwona mtoto kama yule yuko Yanga yuko Simba anacheza mpira kama ule, ujue huyo ni professional tayari.
Mheshimu.
Mheshimu, ujue huyo ana kitu, kwa sababu Simba na Yanga mechi, wewe tu mshabiki unakuwa na pressure. Upewi hata 100, yeye yule ambaye anachukua mshahara anakuwaje?
Ambaye anacheza
Sasa mtu kama Dennis Nkane inatakiwa watu kama Yanga wasimchukulie kwa jicho la pili. Yule anatakiwa muangalie kwa jicho la tatu.
la tatu.
Yule fundi kama Feisal Toto. Yule fundi, mimi Simba, lakini nakwambia ni Tanzania hii. Kama labda Rais Samia akisema bwana nataka nijenge sanamu, basi amjengee Feitoto.
Bwana mimi nikushukuru. Feitoto.
Fundi Feitoto.
Baba njoo mnyama Simba, njoo kwa hapa sasa tuongee ndugu yangu. Wewe si mnyama, wewe si mnyama nimeambiwa.
Na mimi mnyama mwanangu.
Shabiki wa Simba. Kwa majina Adam nani?
Kindaki ndaki. Adam.
Adam moja.
Adam, unajua hapa mwanangu, hapa watu wengine wachawi hapa.
Ah, hutaki kutaja majina yote.
Yani kwa jina langu najulikana hapa airport.
Ah, basi tuseme Adam Simba.
Adam Simba.
Adam mnyama.
Adam mnyama.
Adam Morris, Morrison tusimweke.
Morrison simwekana.
Ah, kwa nini?
Mchezaji wetu lakini da.
Ah.
Mchezaji wetu sometime yes sometime no, mchezaji wetu.
Taarifa imetoka kwamba ameruhusiwa bwana akapumzike Morrison kwa mpaka mwisho wa msimu huu. Kama mwana Simba, taarifa hii umeipokeaje?
Da. Taarifa hii kusema kweli nimepokea, lakini kuna tetesi kwamba mkataba wake umeisha. Yani kusema kweli sina uhakika, lakini watu wanasema mkataba wake umeisha, lakini
Alisaini mkataba wa miaka miwili bwana.
sawa, alisaini mkataba miaka miwili, lakini anaweza
Alitangazwa kwamba ni miaka miwili pale Morrison amesaini Simba miaka miwili, mwaka mmoja umeisha, mwaka mwingine ndio huu hapa.
sawa, lakini kwa soka letu hili kocha wetu Pablo anaweza labda kaangalia akaona huyu labda ana mambo ya ajabu ajabu, kwa hiyo akaamua ampotezee. Lakini mechi kama juzi nani nini mechi ya juzi hatujamuona, mechi kama mbili hatujamuona. Kwa hiyo mimi nasikia mkataba wake umeisha, lakini sijajua.
Kama ndo hivyo sasa, unatamani mambo yawe vipi, yarejee? Na kama mkataba wake ndo kweli umeisha, unatamani wamuongezee ama hiyo inatosha?
Unajua mpira ni nidhamu brother. Kwa hiyo yule mchezaji kama hana nidhamu, wamwache tu tuangalie mchezaji mwingine. Na isitoshe kama hivyo ndio tukapata big match tunaenda South Africa, haruhusiwi kuingia. Ndo nini sasa? Anakula mshahara wetu wa bure, ndo nini? After mchezaji ana kipaji. Kama hii mechi ukiangalia mechi na Orlando, wale walikuwa wetu, lakini tungempata mchezaji kama Benard Morrison angetusaidia, angetupa kitu chochote, lakini kama hivyo kayaribu haribu huko South Africa, ndo kama hivyo hajaruhusiwa kuingia, tumefeli. Brother.
Una lipi la kumshauri Morrison huku anapoenda?
Huko kwao. Huko kwao kusema kweli ameenda kupumzika ndio, lakini kama hatorudi Simba, angalie tu hapa Tanzania kama kuna timu Mtibwa sijui zinopanda DTB zinopanda ligi, aende akacheze afe asi kiwango chake kisaribika.
Si ameenda kupumzika?
Lakini kama huko kwao atampenda, basi huko huko moja kwa moja acheze huko ligi huko huko. Hapa Tanzania ndo basi tena.
Bwana Adamu mnyama.
Adam mnyama.
Umekataa kunitaja jina la pili.
Kwa jina lingine hapo airport Smart Boy mwanangu.
Watu wana hivi. Ah, Smart Boy.
Smart Boy, kuna Smart Boy.
Adamu Smart Boy.
Ukiniulizia tu hapo mimi fresh unanipata.
Vipi mzee, vipi bwana? Ah, watu hawataki kuongea bwana. Mimi mwanamichezo ni kushukuru. Kasimu, habari yako?
Salama.
Kwema. Hapa airport Kasimu ni mtu maarufu.
Kwema. Kiasi chake.
Kiasi cha umaarufu wako unatokana na nini?
Kutokana na mimi ni dereva wa bodaboda.
Okay, unashabikia timu gani?
Simba mnyama.
Simba Sports Club mnyama.
Mabingwa wa mara 4 mfululizo.
Mabingwa mara nne, na huu utakuwa msimu wa 5?
Sijui kwa kweli kwa sasa hivi inategemea, kwa sababu mpira bwana, mpira ni dakika 90 na mpira hauna mwenyewe.
Au maji yamezidi unga? Mpira una mwenyewe.
Lolote linawezekana kwenye mpira.
Habari ya Morrison,
Kama ataendelea kuteleza Yanga tunaweza tukawa mabingwa vile vile.
habari ya Benard Morrison kupumzishwa mpaka mwisho wa msimu kwako wewe ina mantiki kiasi gani?
Kupumzisha kwa kweli ni vizuri apumzishe kutokana na mambo yake anayofanya, nidhamu inakuwa ni mbovu. Nani Benard Morrison ni mchezaji mzuri, ana kiwango kizuri, lakini hajielewi. Ana mapungufu ya kila aina kutokana ya kinidhamu.
Kinidhamu au ya kinini?
Ila kiwango chake ni kizuri kiukweli.
Na kama angetulia, angekuwa na nidhamu nzuri, kiukweli angekuwa ni mchezaji mkubwa sana hapa Afrika.
Habari hii sasa wewe umeipokeaje kwamba Morrison umeridhishwa na habari hii kwamba akapumzike au unatamani kumuona kikosini?
Hapana, yani kwa kweli kwa sasa hivi ni bora apumzike kutokana na nini? Kwa sababu kocha anaweza akampanga alafu akaleta mambo ya ajabu akapewa kadi nyekundu kwa sababu anakuwa anasababisha matatizo kwa timu nzima au kuikosti timu isifanye vizuri.
Ndio.
Kwa sababu timu nani mchezaji mmoja akipewa kadi nyekundu tayari mnacheza kwa tahadhari, hamchezi kwa kiwango chenu tena.
Mnacheza tofauti tena.
Kwa hiyo bora apumzike, kama atajirekebisha tutampokea na tutamshauri kocha amrudishe.
Kwa hiyo unatamani kumuona amerudi endapo tu akijirekebisha. Kwa hiyo ni ujumbe kwa Morrison sasa.
Kwa kweli akijirekebisha mimi napenda aendelee kucheza Simba.
Bwana Kasimu, wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kusema unatamani kumuona arudi tena.
Ni kweli kabisa.
Mimi nikushukuru Kasimu.
Inshallah, inshallah.
Bwana, mimi nafunga makala hii ambapo tunamzungumzia Benard Morrison na taarifa ya kwake kuruhusiwa kurudi nyumbani kupumzika na kuendelea na mambo mengine ya kifamilia ambayo yanaweza akawa na athari kwake katika performance yake ya uwanjani. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu na Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.